Kuna moja ya stori ambayo inasambaa sana mitandaoni kuhusu kuvunjika kwa mahusiano ya HARMONIZ na POSHQEEN. Hii haijawa rasmi sana, ila ukitembelea kwenye peji ya HARMONIZ utaweza kuona amemunfollow POSHQEEN, na ukipitia kwenye peji ya Instagram ya POSHQEEN amefuta picha zote za HARMONIZ ambazo walikuwa wamepiga pamoja kwenye matukio tofauti tofauti. Lakini utakumbuka wakati wa mahusiano ya POSHQEEN na HARMONIZ kulikuwa na stori za utata, ikisemekana HARMONIZ ametumia nguvu ya pesa kumchukua mwanamke wa DJ7. Huyu DJ7 ambaye alikuwa anafanya kazi na HARMONIZ kwa miaka mingi tu. So tuliona DJ7 huyo ambaye ni moja ya mwanaume ambaye alilalamika akisema kuwa yeye alikuwa ni mpenzi wa POSHQEEN. So tuliona alilalamika kwenye media tofauti tofauti za hapa Bongo kuhusu HARMONIZ kumchukulia mpenzi wake ambaye kwa wakati huo alikuwa ni POSHQEEN, lakini ilienda mwisho wa siku wakaonekana wapo pamoja DJ7 na HARMONIZ. Lakini unaambiwa hii issue ya kuvunjika kwa mahusiano ya HARMONIZ na POSHQEEN inasemekana eti chanzo ni KAJALA ambaye alikuwa ni mpenzi wa HARMONIZ siku za nyuma. Sasa kuna moja ya maongezi hapa ya mmoja Soudy Brown kubwa la Wambea, so ameweza kufunguka ya. Hebu msikilize hapa Soudy Brown alichokuwa akikiongea, kisha utashusha comment yako. So kumbuke Soudy Brown naye ni mmoja ya watu ambao walikuwa ni mashabiki sana wa mahusiano ya HARMONIZ na POSHQEEN. Hebu msikilize hapa Soudy Brown alichokuwa akikiongea, yeye ndo anajua deep zaidi. Hebu msikilize kisha utashusha comment yako ya.
Hilo faili wa Mbeya tumelipata na kiukweli tumesikitishwa sana na kinachoendelea kwa sababu wawili hawa, yani HARMONIZ pamoja na Poshi, kitendo cha wao kuwa pamoja sisi kinatupa raha. Raha ya nini? Raha ya kupata taarifa mbalimbali ambazo kwa upande wa Wambea kupata taarifa hizo kwetu ni vitamin nyingi tu ambazo zinatupa story nyingi za kuzungumza, furaha na vitu kama hivyo. So kitendo cha wao hivi karibuni kuunfollowiana ni dalili kwamba ule mwendelezo sasa wa kimatukio matukio, amsha drama zao hatutoziona tena, na hatutamani iwe hivyo, kwa sababu hakuna katika ulimwengu huu hakuna mtu ambaye hapendi kupata raha nyingi umeona kila wakati. Ila wakati tume shuhudia wao wawili kuunfollowiana huku na huku, tukazipata za kunyapia nyapia na tukapata taarifa za kutuondoa wasiwasi kwamba pengine labda licha ya wao kutofautiana na kugombana na kupigana kibuti, tumepata taarifa za kunyapia nyapia kwamba HARMONIZ na KAJALA eti wapo karibu, na kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri ni kwamba kwa mara kadhaa HARMONIZ ameonekana akipeleka zawadi za maua na vitu mbalimbali kila anapokuwa ametoka safarini, lakini kuna muda mwingine tu ile vibe tu unakuta lipiza linaenda pale, unaambiwa unakuta vibunda pia vinatumwa pale na kutolea juu na vitu kama hivyo. Ila wamerudisha ukaribu fulani inasemekana KAJALA na HARMONIZ, ila bado KAJALA yuko nje ndani inasemekana, lakini bado kila wakati anakuwa anajikumbushia ama kujaradia kuimba wimbo wa Zuchu wa Siji. Umeona bwana. So kuna taarifa kama hizo Wambea sasa tunasikilizia, je, hapa mwisho wa picha hili utaishiaje?